Na dirisha la kwanza ambalo huwa tunaanza nalo katika maisha, ambao ni kama darasa unalolipwa, darasa unalolipwa. Eneo la kwanza ambalo ni eneo la ajira, eneo la ajira, kwamba ukishamaliza shule unatafuta ajira ambayo itakusaidia kujifunza, sio kukupa pesa za kutosha, itakusaidia kujifunza jinsi maisha yanavyokwenda. Lakini pia hata katika dirisha hilo la ajira kuna namna kama tatu hivi ambazo unaweza ukazifanya ili uweze kupata kitu kikubwa. Pata kitu kikubwa. Mwanzo unapoingia kazini unaanza mshahara mdogo. Au kuna siri ambazo nataka nikuibie siku ya leo upate kuzijua, zile ambazo zinaweza kukurusha, zinaweza kukufikisha mahali pazuri zaidi ambapo utasema hakika Bwana Mungu nashangaa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika eneo la kazi unaweza ukaamua baada ya kumaliza shule ukajikita mahali pamoja, ukafanya kazi, ukaijua kona zote za hiyo kazi. Unakaa kwenye shirika moja au kwenye taasisi moja, lakini unapofanya ile kazi unakuwa na jicho la kuchungulia nafasi za juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanipata hapo eh? Kwamba leo umeajiriwa lakini unamuona kuna manager yule mzee. Kwa hiyo unaitarget ile nafasi yake, unaangalia qualification zake zinatakiwa niwe na nini. Kwa hiyo unafanya ukiwa na jicho la kuchukua nafasi ambayo ina maslahi makubwa zaidi. Kwa hiyo huwa tukiingia kazini usiingie tu upo upo tu nafanya kazi kwa sababu ya kupata pesa. Kuna wakati unaingia kazini upati pesa inayotakiwa, lakini unapata uzoefu, lakini unapata ujuzi ambao utakufanya kushika nafasi kubwa zaidi baada ya miaka 5. Mmenipata hiyo? Hiyo ndio hatua ya kwanza ambayo unatakiwa uifanye. Kwa unapomaliza chuo chako, unapoenda mtaani, Mungu akakujalia kupata kazi, unajikita kufanya hivyo. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ambayo unaweza kuifanya unapokuwa kazini au kwenye eneo la ajira ni kufanya kazi ukiwa na lengo la kupata uzoefu au ujuzi utakao kusaidia kupata kazi kwenye mashirika mengine makubwa au taasisi za kimataifa ili upate kulipwa zaidi. Unatafuta qualification ambazo zinakusaidia kwenda mbele zaidi, kwenda kwenye mashirika mengine makubwa zaidi yenye maslahi makubwa zaidi, kwa sababu hapa duniani kuna mashirika ya aina nyingi. Naanza kutafuta hizo qualification ziweze kukufikisha huko. Na unazitafuta namna gani? Unaiangalia kazi unayoitaka na inataka nini, kwa hiyo unaanza kuzikusanya. Alafu aina ya tatu ya namna ya kukusaidia kufika mahali fulani kwenye ajira ni kufanya kazi kwa malengo ya kujikuta wewe uko connected na watu wanaokaa kwenye ngazi za maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya kazi kwa jicho, unakuwa kama mtumwa. Lakini lengo lako mzee fulani akukubali. Sijui unanielewa? Kuna kazi ambazo hapa duniani hauzipati kwa CV yako. Sijui unanielewa? Hauzipati kwa qualification yako. Unaweza ukawa na AA, unaweza ukawa na masters, unaweza ukawa na PhD, Lakini kuingia hapo hauingii kwa hivyo vitu. Ni nafasi za kuteuliwa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kuzipata nafasi hizo unawekeza kwenye network, interpersonal relationship, si ndio? Unawekeza kwenye mahusiano. Mungu huwa ashushi kama mvua vitu, anatumia watu.